Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Injakio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndivyo watu ni wanyonge hata kwa Allah mnavyoitikia salamu hivyo. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala azza wa jalla qailan ya ayyuhalladhina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wa qala Allahu ta'ala azza wa jalla qailan ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha katiran. Wa qala Allahu ta'ala azza wa jalla qailan ya ayyuhalladhina amanu ittaqu dunya ittaqu nisai. Ima baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, muumba wa mbingu pasina nguzo pasina kuteremka, muumba wa ardhi pamoja na majini, wanadamu na majabali juu yake pasina kuzama. Allah ambaye kwamba ametujalia mimi na wewe kupitia tone la maji. Allah Tabaraka wa Taala aliyetujalieni neema katika neema ambazo kuu Allah Tabaraka wa Taala katujalia tukaipata neema ya Uislamu. Tunasema alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu katika imani, kwa huu muda mfupi ambao kwamba ninao, nilikuwa ninaombeni kuhusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu kukaa kwenye sehemu ambayo kwamba Allah Tabaraka wa Taala ametueleza na sehemu ambayo kwamba Allah Tabaraka wa Taala ametuelekezeni. Semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu katika imani, ima maudhui yangu ya mawaidha yangu ya leo kichwa chake cha habari kinasema hivi: mambo manne ni katika saada ya dunia. Yaani mambo manne, Allah akikujalia mambo haya manne, Allah amekupa faraja juu ya mgongo wa ardhi. Yaani Allah amekujalia maisha ambayo kwamba ni maisha mazuri juu ya mgongo wa ardhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kati ya mambo manne ambayo kwamba mwanadamu atajaliwa juu ya mgongo wa ardhi na iwe sahada kwake yeye, jambo la kwanza, kupata mke aliyekuwa bora, kupata mke bora. Jambo la pili, kupata nyumba yenye wasaha. Jambo la tatu, kupata kipando, yani kipando kiwe iwe gari au farasi au bodaboda, lakini yenye wasaha. Allah Tabaraka wa Taala vile vile kasema na mambo na kitu cha nne ambacho kwamba atakuwa amejaliwa mja huyu, atakuwa amejaliwa sehemu ya kukaa, yani makazi yake, yani yawe ni makazi bora. Lakini Allah Tabaraka wa Taala alipotwambieni mambo manne ni katika sahada ya dunia, kisha akaanza kutueleza akatwambia ya kwamba utakapopata mke bora, basi wewe upo katika sahada ya dunia. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafahamu ya kwamba wanawake au mke ndio dereva wa mwanaume. Wa hapa nitaeleweka vibaya, lakini naombeni muniwie radhi. Tunaambiwa arrijalu qawwamuna lan-nisai, walakin ukienda katika hapo ukiangalia arrijalu qawwamuna lan-nisai ni kweli, walakin mwanamke ndiye anayekuwa dereva wa mume wake. Kwa sababu gani? Tukiachana na mambo mengine ya kuelekezana au kuelekezana mambo ya ndani ya nyumba, tuachane na hayo. Walakin mwanamke huyu kama si mke bora, yaani mume wake yeye kama atakuwa ni imamu au kama atakuwa ni imamu Kisha apewe hutuba yaumil jumaa. Mwanamke huyu kama atamweka sawa mume wake, au mume huyu kama atakuwa amepata mwanamke bora, wallahi nawaambieni, anapanda pale juu ya mimbar, anawacha kutoa hutuba, anasema Zainabu, wallahi unaniudhi. Kwa sababu gani? Ashatoka kwenye mazingira, kwa sababu mke ambaye kwamba yupo naye si mke bora. Mwanaume ambaye kwamba amepata mke bora, kakangu, wallahi nakwambia, ukipata mwanamke ambaye kwamba anakwambia hakuna chochote ambacho kwamba wewe utakifanya kwangu mpaka kwanza umwelekee Allah, ni mpaka kwanza ufanye ibada, ujue hapo umepata, hujapatwa. Ukimwona mwanamke anaamka usiku anamwamsha mme wake, mme wangu ondoka, tumuombe huyu Allah tabaraka wa taala ambao kwamba ametuletanisha mimi na wewe. Huenda Allah akafanya mimi na wewe leo baada ya hapa tusiwe pamoja tena. Njoo mme wangu tumuombe Allah tabaraka wa taala. Huu ndio mke bora, mke ambaye kwamba anaishi na mme wake ndani ya nyumba, walakini ako na hofu ya Allah tabaraka wa taala. Mke ambaye kwamba kama mme wake yupo mbali, anahisi kile kitendo ambacho kwamba atakifanya, anahisi ya kwamba mume wake anamuona, si kana kwamba mume wake anamuona kweli, hapana, si mume wake anamuona, isipokuwa yuko wapi huyu? Natumia sauti kubwa, hii mic haitoi sauti. Natumia sauti kubwa, nasikia kama itakata mapema. Mwanadamu au mume, ukiona ya kwamba wewe unaishi katika mazingira haya, jua ya kwamba Allah kakujalia saada juu ya mgongo wa ardhi, Allah kakujalia maisha mazuri. Kwa sababu kama mke wako atakuwa muovu, na pia swala zako hakuna sehemu inaenda. Na wapo wanaume ambao kwamba wanachangia hili ndani ya majumba zao. Kwa sababu gani? Hiwezi kuwa ya kwamba mimi na wewe tunalala kitanda kimoja, kisha niamke mimi nifanye ibada nikuache hapo umelala, alafu nipuuzie niende zangu, ninarudi nyumbani. Alafu wanaume wa zama hizi yupo tayari achukue simu ya mke wake aichokore kutafuta ni nani ambaye kwamba anachati naye, ni nani ambaye kwamba anazungumza naye, lakini hana muda ya kutoka kazini aje aulize, mama fulani, hivi leo umeswali? Mama fulani, hivi leo umeleta dhikri? Mama fulani, hivi leo umefanya ibada? Hamna hiyo. Sasa hivi tumebaki na Uislamu wa mchongo tu, tunafuatiliana kwa masimu zetu, lakini hatufuatiliani kwa ajili ya akhera yetu ya kesho. Na ndiyo maana ndani ya majumba zetu sisi tunafeli. Tunafeli kwa nini? Tunafeli kwa sababu tunajua ya kwamba hichi unachofanya si bora ndani ya nyumba yako, lakini wewe unapuuzia, unasema huyu mwanamke si ana akili bana, ni sawa tu, acha afanye anavyofanya. Na wewe sema wacha afanye anavyofanya, atafanya yeye. Kwa vile hujamwambia, ujue ya kwamba ipo siku ya mwisho, yaumil hisab, huyu mwanamke atakwenda kusema hujamwambia. Lakini utakapopata mke bora, wallahi nakwambia utaishi juu ya mgongo wa ardhi bila stress, na pepo ya Allah utaipata bila stress. Na haya maisha ambayo kwamba unayaona juu ya mgongo wa ardhi yanakuendea hivi, utakapopata mke bora, wallahi maisha yako yananyoka. Tatizo ni kuwa mke bora anapatikana vipi? Kuna waja wa Allah wapo juu ya mgongo wa ardhi, lakini atakapotaka yeye kuingia ndani ya uhusiano, tuseme anataka ndoa, mwanaume huyu atachukua namba ya binti fulani, kisha atamwambia kwanza tujuane ndio tuoane. Katika kujuana kuna madhara, wallahi nawaambieni, kuna madhara katika kujuana, kwa sababu unapochukua namba ya mtu fulani na umenuia wewe kuingia kwa ndoa, nenda moja kwa moja kwa wazazi wake, mama fulani na fulani na fulani, nahitaji kuingia na ndoa na mke wako na msichana wako, tushaongea tushasikizana. Kisha mama naye ataangalia hivi anakokwenda huyu ni bora. Kwa sababu pia hapa niwaambieni kitu mama zangu, Mtoto wako wa kike anapokwenda, angalia ni sehemu gani anaenda. Wapo wanaume ambao kwamba wallahi Allah atuongoze. Sisemi ya kwamba hapa nakanyaga watu, sisemi ya kwamba nakanyaga ndugu zangu hapa nyuma, hapana. Walakin yupo mwanaume unampelekea mtoto wako, binti yako anakwenda pale, lakini wewe hujafahamu huko anakokwenda ndiko sahihi, siko sahihi. Kwa sababu gani? Dada huyu atakapofika pale, kisha mume huyu ni mvutaji bangi, mume huyu anafanya kadha wa kadha wa kadha, mume huyu yeye anakesha baa, kisha anakuja usiku. Wallahi nakwambia mtoto wako umempeana sehemu ambapo siko. Kwa sababu gani? Huyu ataishi kwenye mazingira ambayo kwamba si mazingira ya Kiislamu. Huyu anayekwenda kunywa pombe ndiye anayekuja kumwingilia. Huyu anayekunywa pombe ndiye anayekuja kumpikia. Huyu anayekunywa pombe ndiye anayefyonza ulimi wake. Ndio wanafanyaga mambo yao, mnajua hayo mambo, mimi sielewi. Mnafanyaga mambo yenu huko ya kizungu kizungu. Hayo mambo mnayoyafanya, huyu mwanamke sasa ni madhara wallahi anapata. Si mada yangu hiyo. Mada yangu nipo hapa, ni mwanamke gani ambayo kwamba ni mwanamke bora kwa maisha yako? Mwanamke ambaye kwamba ako na hofu ya Allah, wallahi ni mke bora. Mwanamke ambaye kwamba ana hofu na mume wake, yani anaona ya kwamba mimi nitakachokifanya mume wangu najua hanioni, lakini anazuia moyo wake, anasema hivi, mimi nikifanya hili jambo, je, kwa Allah ni sahihi? Mwanamke huyu wallahi utakuwa umepata mke bora. Mwanamke ambaye kwamba anamtazama mume wake kwa msimu wa Qur'an, anamtazama mume wake, anamwelekeza mume wake kwa mujibu wa Qur'an, mwanamke huyu moja kwa moja mume huyu atakuwa amepata mwanamke bora. Mwanamke ambaye kwamba hatembelei simu ya mume wake kwa ajili ya kuangalia anafanya nini na nini, yeye ana focus na mume wake. Je, huyu mume wangu anafanya ibada? Wallahi nakwambia wewe, kama hujui lolote, wachana na hiyo simu, mwachie Allah tabaraka wa taala. Hakuna kitu ambacho kwamba hakilipi juu ya mgongo wa ardhi, hakuna. Wewe mwache aendelee kuchiti tu, ipo siku Allah atakuja kumweka mbele ya macho yako dhahiri hivi utamuona. Usitake kutembelea simu zake, utatembelea simu zake utachezea makofi. Utatembelea simu yake utapigwa mangumi, alafu hauwezani. Wachana na simu yake. Wewe kile ambacho kwamba anakifanya anakijua yeye, wewe shtakia Allah. Mwambie tu, ya Rabbi, mimi nampenda mme wangu. Ya Rabbi, mimi simchiti mme wangu. Ya Rabbi, kama mume wangu ananichiti mimi na nazuia moyo wangu mimi, ya Allah nidhahirishie mimi siku moja, mweke mbele ya macho yangu. Huyu Allah halali, huyu Allah anaona tu. Na ndio maana nikakwambia hata ukitaka kuzini mke wa mtu lodge, Allah anakuona. Wewe chimba shimo, ingia ndani, fanya mambo yako, walakini Allah anakuona. Kumbuka ya kwamba kuna kamera kuu ipo mbinguni inachukua mpaka sisimizi ambayo kwamba yuko ndani ya ardhi. Itakuwa mimi na wewe wazima tunatembea humo, na Allah tabaraka wa taala anaoneni mpaka sisimizi yuko ndani ya ardhi, chini ya mchanga anamuona, na vile vile anaishi huko chini, lakini Allah anamruzuku tu. Sasa dada yangu, kaa ukijua ya kwamba anachofanya yeye na ukifanya na wewe, basi umetoka katika mistari ya Allah tabaraka wa taala. Mimi nadhani sitakuwa mrefu wa kuzungumza, nitamwalika shehe wangu ambaye kwamba ni imamu wenu hapa, atakuja kuzungumza na nyie kile kitu ambacho Allah amemjalia amekiweka ndani ya kifua chake, atawafikisheni ile elimu ambayo kwamba ameisoma akahifadhi ndani ya kichwa chake, atakuja kuwapea, na Allah tabaraka wa taala amjalie aongeze mke wa pili. Semeni amin. Amjalie Allah tabaraka wa taala. We kama mke wako yuko hapa, mimi ndo nishaomba hivyo, na Allah ndo halali, ndo ashaitikia.
Wewe subiri hapo, kesho kimja mtu mwingine, wewe tulia tu, kaa kwenye nafasi yako. Allah tabaraka wa taala mjalie azae watoto 30, tuseme amin. Huyu wajua akizaa watoto 30, hata akiondoka juu ya mgongo wa ardhi amewacha maimamu wengi, waadhini watakuwemo, na kutapatikana pia katika watoto wake kutakuja kupatikana vijana kama mimi ambao kwamba tutakuwa tunatembeza dini ya Allah. Raha si raha. Sasa tunapoomba kupata shehe, pole bwana, watoto 30 inshallah, alafu una mke wa pili, njoo sasa wakuone humo, alafu kapendeza mashallah. Sasa hawa ndo wale ambao kwamba wamepata wake bora, kapendeza mume wake, mke wake kajua huyu ametoka nyumbani, mume wangu leo anaenda pale kwa muhadhara, lazima apendeze. Shehe, mwambie mke wako, asanti mke wangu, Allah tujalie tuishi vizuri katika ndoa yetu. Sawa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwambie jirani yako upo, umefika. Asante. Nashukuru